Nitakusogezea dalili tano za tezi dume ambazo zinaanza kimya kimya, na mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiziona hizi na wengi wanashindwa kuzitambua, na wengi unakuta wamekuwa wakizipuzia. Baadaye tunakuta tumeshaingia kwenye madhara makubwa ambayo wengi hatukuyatarajia. Kwa hiyo leo nitakuletea dalili tano za tezi dume zinazoanza kimya kimya. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama utakuwa na changamoto yote ya kiafya, kuna issue yote unapitia au hujaona suluhisho, umetumia tiba kwa muda mrefu hujapata suluhisho, basi tuko hapa kuhakikisha tunaenda kukupa msaada zaidi. Sasa ukiona dalili hizi, moja kwa moja una changamoto ya tezi dume. Lakini kiufupi tuongelee tezi dume ni nini. Watu wengi wanajua jui tezi dume, na wengi wamekuja akisikia tezi dume anajua ni ugonjwa. Hapana, tezi dume, kila mwanaume ana tezi dume. Kila mwanaume tezi dume huwa ni ndogo kama korosho na inapatikana chini ya kibofu cha mkojo. Kazi zake kubwa ni tatu. Kazi ya kwanza ni kulisha mbegu na kuzitunza. Kazi namba mbili, kuzalisha maji maji ambayo yanatoka wakati unapoenda kumwaga zile mbegu, ambaye yanasafirisha zile mbegu za nini? Za kiume. Hiyo ndo kazi kubwa za tezi dume. Kwa hiyo mtu yeyote aliyoko hapa mwanaume ana tezi dume. Sasa tezi dume huwa inaathiriwa na vitu vikuu vitatu. Kuna magonjwa ambayo yanaathiri tezi dume. Namba moja tunasema ni maambukizi kwenye tezi dume. Namba mbili ni tezi dume kuvimba, prostate enlargement. Namba tatu, kansa ya tezi dume, prostate cancer. Na hii inatokea baada ya kuwa na changamoto ya tezi dume kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapo nimeelezea kifupi ili watu wengi wafahamu, kwa sababu mtu akisikia tu tezi dume anajua tayari ni ugonjwa. No. Sawa. Ila tezi dume ikipitia changamoto ambazo nimetaja hizi, basi moja kwa moja ndio changamoto ya ugonjwa. Sasa leo nitakuletea dalili tano zinazoanza kimya kimya. Tena hii ya kwanza nikuoneshe kwa mfano. Sawa. Unaenda kukojoa, huyu ni wewe. Unaenda kukojoa, unakojoa hivi. Mkojo unakuja, unakata. Unakuja tena, mkojo unakata. Unakuja tena, unakata. Mkojo tena unakuja, unakata, unakuja, unakata, unakuja, unakata. Tezi dume hiyo. Hiyo ni dalili ya tezi dume. Yaani ukiona mkojo unakuja kwa kukatakata, ni tezi dume. Ya unasikia unakuja kama hauishi. Unakuja, unakata. Unatulia tena, unapushi, unakuja, ni tezi dume. Hizo ni dalili zinazokuashiria kwamba tezi imeanza kukua. Tezi imeanza kuongezeka. Una changamoto kwenye tezi dume. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kukojoa mara kwa mara, hasa usiku, frequent urination at night. Usiku unakojoa zaidi ya mara hizo mara mbili. Unapokojoa zaidi ya mara mbili usiku, mwili wako unakupa taarifa. Mwili wako unajaribu kukunong'oneza jambo. Mwili wako unazidi kukuambia kuna jambo haliko sawa kwenye mfumo wako wa uzazi wewe mwanaume. Tezi yako imeanza kuvimba, tezi yako imeanza kuwa na shida. Ndio maana unakojoa mara kwa mara, kwa sababu kipenyo chake inapoongezeka kile kipenyo, sawa, ule ukubwa wa ile kibofu unapungua. Ukishapungua huwezi kuhifadhi mkojo kwa muda mrefu, kwa sababu mkojo ulivyo mkojo, yani muda wote mkojo uko hivi, muda wote mkojo huo unatoka hivi, yani kama matone tu, chap kwa chap, yani mkojo muda wote huo unadondoka kwenye kibofu. Sasa kwa sababu kibofu ndo kinaenda kina uhifadhi, baadaye tunakojoa ukiwa mwingi, kama ambavyo unaona matone ya mvua, ndo mkojo unavyokuwa unatoka. Sasa unakuta kibofu kishakuwa kipenyo chake kishapungua, kiwezi kuhifadhi mkojo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kinachotokea, ndio maana unakojoa mara kwa mara usiku. Kila ukiamka kila ukilala usiku, mara ya kwanza kukojoa, mara ya pili kukojoa, mara ya tatu kukojoa, na ujanywa hivi vingi. Kwa sababu sio kila dalili yote ya kukojoa usiku ni tezi dume. Unatakiwa unapohisi dalili ya kukojoa mara kwa mara ukachunguze. Kwa sababu inaweza ikawa ni kwa sababu umekunywa. Sasa baada ya kwenda kulala umekunywa hili, unategemea utakojoa usiku? Lazima utakojoa. Kwa hiyo ni dalili ya kukojoa mara kwa mara usiku. Unakojoa zaidi ya mara mbili ni tezi dume. Mkojo kutoka kwa shida. Jambo jingine, yaani umeenda kukojoa, ndio maana mkojo unatoka kwa ukatakata, unatoka kwa shida, hautoki kama kawaida, unatoka kwa kukata kata. Ukiona mkojo unaanza kutoka, unatoka kwa shida, kwa matatizo, yaani hautoki vizuri. Ndugu yangu, tezi yako inavimba, tezi yako inaanza kukupa taarifa, tezi yako inaanza kukupa maelekezo kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Kwa hiyo mwanaume ni muda wa kuchangamka, na hizi ni watu ambao wanaume wengi tumekuwa tukizipuzia kwa sababu wanaume wengi wandonkea, hatujali. Ila sasa usipojali ni hatari kwa afya yako, na ndio maana unaona changamoto kwa kiafya kwetu zimekuwa zinazidi nyingi zaidi. Changamoto za kiafya kwetu zimekuwa ni nyingi zaidi, zimekuwa ni hatari. Kwa hiyo jambo ambalo unatakiwa kuona ni kukojoa mkojo kutoka kwa shida. Mkojo unapotoka kwa shida ni dalili ya tezi dume. Watu wengi hawajui, mtu anaona ni kawaida. Lakini pia kujisikia kibofu hakijaisha, umetoka umeenda kukojoa, uliporudi kukaa unasikia kama vile tena mkojo unataka kutoka. Yaani unahisi kama mkojo haukuisha kabisa, ila ulivyokuwa kule umekata, ila ulivyorudi ukakaa unahisi kama unataka kutoka, na ndio maana pengine unasikia matone yanakuwa yanatoka, yanadondoka, na pengine unaona watu ni changamoto ya tezi dume wanajikojolea. Ukipitia dalili hizo, basi jua kwamba tezi yako inakupa taarifa. Unapata maumivu makali wakati wa kukojoa. Ingawa hapa maumivu makali wakati wa kukojoa inaweza ikawa pia ni dalili ya tezi dume, no, dalili ya UTI. Ila unapopata dalili ya kukojoa kwa shida, kukojoa unapata maumivu na plus hizo dalili nyingine nilizotaja, hiyo ni dalili ya tezi dume. Ndio maana watu wengi unaona wanaendelea kuteseka. Watu wengi wamekuwa wakiendelea kupitia changamoto hii kwa muda mrefu. Kwa nini unaendelea kuteseka? Kwa nini unaendelea kuumia? Ni kwa sababu tezi yako imekuwa, tezi yako imeongezeka, tezi yako imekuwa kubwa. Ndio maana wengi tunakuwa tunapitia dalili hizi, na ndio maana wengi unaona tunazidi kuteseka, ndio maana unaona wengi tunazidi kuangamia, ndio maana wengi unaona afya zetu haziimariki, afya zetu zinaendelea kusuasua, sio salama tena, ni tezi dume. Lakini pia pengine unaenda kukojoa mkojo uliochanganyikana na damu, mkojo umechanganyikana na damu, hematuria. Ile tezi inapovimba huwa inaenda kupasua vile vishipa vya kwenye kibofu. Vikishapasuka, kinachotokea ni nini? Unaenda kukojoa, mkojo unatoka na damu, dalili ya tezi dume. Na pengine shawa zinatoka na damu, ambayo ni hatari kwa mwanamke. Lakini pia pengine umejisikia kukojoa, yani umejisikia kukojoa, umetoka hapo umeenda kukojoa. Ulivyofika tu kukojoa, mkojo hautoki, inabidi usikilizie, inabidi mkojo usubirie, inabidi ujipe time ya kusubiria mkojo uje. Mkojo pia hauruki mbali, yani ni hapa. Baada ya kwenda hivi unakuwa hivi karibu tezi dume. Hiyo ni tezi dume, prostate. Prostate. Wengine tumeenda mbali zaidi, wengine tumetoka hapo tumeenda far, tumeenda mbali zaidi. Kulimudu tendo la ndoa ni changamoto. Nguvu za kiume bila bila ni changamoto ambazo ni hatari. Kama uko hapa we ni mwanaume una dalili hizi, shtuka, anza kutafuta matibabu mapema. Moja ya jambo ambalo linasababisha wengi tusipone haraka, tunatibu changamoto too late, tumechelewa. Cha kwanza, hakikisha unatibu changamoto mapema. Tafuta suluhisho mapema, tibu changamoto mapema, utapona haraka. Kama ni mara ya kwanza kutufuatilia, basi hakikisha una subscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo chini kwenye komenti ni dalili zipi ambazo zinakutesa, ni dalili zipi zinazokupa shida ili uweze kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu apate kubariki.